Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu soko hilo lianze kufanya kazi rasmi Novemba 1, 2022. Wafanyabiashara wanasema kadri siku zinavyozidi kwenda, mambo yanazidi kunoga.
Kweli kwa mwanzo ilikuwa ngumu. Tulivyokuja hapa kweli tulikuwa tunashinda hatuuzi kabisa, yani unakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni uuzi. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, japo halijafunguka sana, lakini at least tunaona mwanga. Yani mwanga upo. Na hapo yani sasa hivi mtu anaweza akaja, yani riziki inapatikana. Tusiwe wanafiki. Sasa hivi watu wanauza kabisa. Yani mtu akikwambia sasa hivi humu ndani anaondoka hajauza, huyo ni muongo. Au hajauza inategemea na biashara yake, labda anauza biashara gani. Lakini humu ndani watu sasa hivi wanapata riziki. Na riziki sasa hivi inapatikana, hata hiyo stendi haijahamia. Yani kiukweli stendi ikihamia watu watauza.
Zangu makoti nauza, suruali za vitambaa nauza, mashati nauza. Kwa kweli kwa wiki kama mbili hivi mimi sina changamoto. Labda na changamoto yangu kidogo ni daladala zikisogea. Daladala zikisogea nitauza zaidi ya hapo. Lakini huwa napofungua tu asubuhi wateja ni kama kawaida. Na nikilala, napenda sana kulala, wateja wananiamsha wenyewe, nafanya biashara zangu, nauza mashati, mimi sina changamoto.
Nikirudi kwenye changamoto, labda tu niseme moja kwa moja kwamba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Soko letu kwa kweli ni zuri katika mikoa yote, na wametembea watu wageni, wameshakuja kila aina, wakuu wa mikoa wamekuja kujifunzia soko hili, wamekuja mawaziri, yani kiujumla sifa, kila anayefika hapa lazima asifu, soko hili ni zuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Bi Donatila Vedasto, yeye ni afisa biashara wa jiji la Dodoma, anaeleza namna walivyojipanga kuwawezesha wafanyabiashara hao.
Tulikuwa tumetenga milioni 400 ambayo vikundi vilikuwa ni takriban kuanzia vikundi 60 kwa awamu hii, lakini tunatarajia pia hii kota nyingine ambayo imeanza mwezi wa 12 tutatoa tena kwa vikundi ambavyo vitakuwa vimebaki. Kwa hiyo sasa hivi ambavyo vikundi vimepewa hela ni vikundi takriban 60 na jumla ya pesa ambayo imetolewa kwa machinga hao hapa kwa awamu hii ni jumla ya shilingi milioni 400.
Septemba 13 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliwaagiza wakuu wa mikoa nchini kuwapanga wamachinga katika maeneo stahiki bila kusababisha vurugu. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.